Safari ya saa 1:30 kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar imekuwa ni safari yenye mafanikio. Baharini tulikuwa shwari kweli kweli. Tunawashukuru vile vile wafanyakazi wote wa Kilimanjaro 7 ambao wametusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Unguja Zanzibar kuja kwenye shughuli yetu kuu ambayo imetuleta. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, na tutoe tangazo hili hapa tukiwa hapa bandarini visiwani Zanzibar Unguja, ya kwamba tumekuja kuchukua Kombe la Mapinduzi. Tunaweka wazi malengo na mipango yetu kwenye michuano hii ya kwamba tunataka ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo na waitu tumekuja kupambana kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tuko nao, basi hakuna shaka Kombe la Mapinduzi linakwenda Msimbazi. Kwa nini tunalihitaji sana Kombe la Mapinduzi? Watu wa Zanzibari wametuambia tuwaachie furaha na zawadi ya Kombe la Mapinduzi. Sisi ni nani? Sisi ni wakina nani tukatae kazi tuliopewa na watu wa Zanzibari? Wametuambia jamani, yote fanyeni, lakini sisi tuachieni hapa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Na mnyama amekuja kutekeleza kile ambacho watu wake wanakihitaji. Tumewasili, na kama ambavyo tulisema tutawasili kwa kishindo visiwani za. Hatuji hapa kama tumekuja na maiti, tumekuja hapa kuonesha kwamba tumekuja kufanya kazi ya kimpira, na mmeona wenyewe namna ambavyo tumeingia kwa shauku kubwa. Bendera mnyama inapepea mbele ya Azam Kilimanjaro 7 pale, yani kuonesha ya kwamba unajua, ukiona bendera inasimama maana yake utawala katika hilo eneo ni la bendera husika. Kwa hiyo ukiona bendera ya mnyama imesimama mbele ya meli, mbele ya boti, maana yake ni kwamba utawala wa bahari ya Hindi kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ilikuwa ni utawala wa mnyama. Kuja na suti ya ubingwa. Yes.
Tarehe 14 hii.
Tarehe 13 inshallah. Tarehe 13 inshallah. Suti ya ubingwa, suti ya finali. Hii hapa. Nyeusi, nyeusi.
Kwa hiyo haivaliwi.
Sitoivaa mpaka tarehe 13 siku ya finali inshallah. Nataka tu muone ni kwa namna gani we are very serious on this matter. Nataka tu muone ni kwa namna gani tumedhamiria ubaya mwaka huu. Ndio maana nimekuja na suti ya mnyama, suti ya finali. Haiwezi, lazima nitaivaa tarehe 13 kwenye finali inshallah. Mwenyezi Mungu atupe pumzi tu. Mnyama to the same, to the final.
Haijalishi finali atakuja nani. Haijalishi finali atakuja nani.
Finali anacheza mnyama, sijui na nani, sijui.
Na nani? Haijalishi.
Lakini mnyama anacheza finali. Na ndio maana purposely nimekuja na mara nyingi mimi siku ya finali huwa navaaga suti. Nakumbuka Tanga pale. Yes. Kuna hii hapa. Hivyo hivyo. Bali sikia. Tukitazama Kombe la Mapinduzi tunaona uchumi.